Zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo, tukianza na wimbo wa katikati ambapo tunasikia mzaburi anasali, anamuomba Mungu asitutende kadiri ya makosa yetu, asitutende kadiri ya uovu wetu. Ndugu zangu wapendwa, sala kama hii ndiyo sala inayopaswa tuwe nayo tunapoingia mbele ya Mungu. Unapoingia mbele ya Mungu unaingia kama mdhambi. Ukitaka upate baraka unaingia kama mdhambi, unaingia kama mtoza ushuru. Kumbuka ule mfano mtoza ushuru aliyeingia na kujiona kwamba hastahili, akakaa nyuma na akajipiga piga kifua akijionyesha kwamba yeye ni mdhambi. Sala kama hii Danieli anaisali katika somo la kwanza, kitabu cha Danieli sura ya 9, ambapo tunaona akikumbuka kwamba akimwambia Mungu, tunaomba pia usituhukumu kadiri ya makosa yetu. Danieli anakumbuka kilichowafanya waende utumwani Babeli ni kwa sababu ya kukaza moyo, kutokusikiliza manabii. Viongozi wao walielezwa mengi na manabii kina Ezekieli, Isaya, wote hao waliwaambia kwamba kina Yeremia kwamba waache dhambi, kama sio hivyo watapelekwa utumwani Babeli. Na kweli walipelekwa utumwani kwa sababu ya kutokusikiliza. Leo Danieli anasali, anamkumbusha Mungu, anamwambia Mungu, tumefanya haya, tuko huku tunateseka ni kwa sababu ya dhambi zetu. Tunaomba uwe na huruma, uwe na rehema, utusamehe. Ndugu zangu, hii ndio sala ya mtu mnyenyekevu. Asijifunze kama Danieli alivyosali na Mzaburi, tunapoingia mbele ya Mungu tuingie kama wadhambi. Tusiingie na cheo chetu kanisani, tusiingie na majivuno yetu, tusijisifie mbele ya Mungu. Wewe huna cha kujisifia mbele ya Mungu. Ingia kama mdhambi, ukiomba huruma yake utarudi na baraka. Yesu anatutaka tuige sifa ya Baba ya huruma. Anatuambia tuwe na huruma kama Baba. Danieli anasali Mungu aonyeshe huruma, na kweli Mungu ndivyo alivyo. Lakini Yesu anatutaka sisi tuige sifa ya Baba ya kuwahurumia wenzetu. Tusiwe wepesi wa kuhukumu. Hakuna mwanadamu hata mmoja ana kazi ya kumhukumu mwenzake. Kazi ya hukumu ni kazi ya Mungu peke yake. Wewe huwezi kujua roho za watu zikoje. Huwezi kuwashambulia tu watu, wewe uko hivi na hivi na hivi na hivi. Sisi ni wepesi sana wa kuwahukumu wenzetu. Lakini leo tunaonywa, tunaambiwa tuwe na huruma, tuwahurumie. Na tunapoona wenzetu wamekosea, tujue hata sisi tungeweza kuwa kama wao. Kwa hiyo tuombe neema ya Mungu tuweze kuiga sifa ya Mungu, sifa ya huruma, ya kuwasamehe, ya kuwahurumia wengine. Changamoto iliyopo siku hizi ni watu kuwa na moyo mgumu sana. Hatuna huruma, tuna moyo mgumu, moyo wa kisasi, moyo wa kubeba mambo, moyo wa kutokuachia. Tuombe neema ya Mungu, tumwombe Mungu atusaidie tuweze kuwa na moyo wa nyama, moyo mlaini, moyo wa kuwasamehe wenzetu, moyo wa kutokuhesabu makosa ya wenzetu na pengine kuyatangaza kwa watu. Badala yake tuwe waombezi, tuwaombee wenzetu ili Mungu aendelee kuwahurumia, na sisi tukijua pia tunaweza tukakosea kwenye maisha yetu, tunahitaji pia kuombewa na kuhurumiwa na Mungu. Nakutakia siku njema.